Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Kuwa katika hali ya kigeugeu. Utashirikiana na mtu katika jambo. Kupata likizo ya muda mfupi. Utapatiwa taarifa ya ongezeko la uzao katika familia. Kupunguza hali ya ukali na kumwelewa mtu. Kupata faida kwa kitu usichokitarajia. Utaujua uoga wa mtu. Mapacha, usio msahaurifu kwa waliofanya ufikie hapo ulipo kwa jitihada zao. Utayakumbuka mazuri uliowafanyia watu. Utapumbazwa na mali ya mtu. Kushukuru au kutoa pongezi kwa mtu. Nyota ya ndoo. Kusita kutoa msamaha. Kuonesha hali ya kumchukia mtu. Kubabaika wakati wa kuongea. Kuhisi ni vigumu kuzoea kitu. Kujiondoa kwenye kifungo cha utumwa wa fikra. Matukio ya mtu yanazunguka kwenye akili yako. Kuhisi mtu anajua maamuzi yako. Ndoo. Epuka kufanya jambo ukiwa mwenye hasira katika kitu chenye kuhitaji utulivu wa akili na hisia. Kusikia sauti ya upepo mkali sehemu tulivu. Hiyo ni ishara njema kwako. Kupendelea sana kula kitu chenye faida katika mwili. Nyota ya mizani. Kufanya mtu awe mwenye wasiwasi. Kuangalia kitu ila hutoelewa kwa kuwa fikra zako zipo mbali kufikiri vingine. Utaongea na mtu kwa sauti ya ukali. Kuvamia kitu kila utembeapo, hasa ukiwa upo maeneo ya nyumbani. Utakosa ujasiri wa kufanya kitu. Kupitia changamoto ya kupoteza vitu vingi. Mfariji wako yu karibu, kufanya uwe na amani. Kutenda wema na kulipwa maumivu. Utajifunza kitu. Utaahidi kubadilika kutokana na watu walivyokutendea. Kazi mpya au nzuri yaja kwa faida njema yenye mabadiliko. Kwa baadhi yenu mtakuwa sehemu za vivutio au sehemu za makumbusho, mkifurahi na wapendwa wenu. Nyota ya samaki. Utaufurahia muonekano wako. Utaukumbuka uwepo wa mtu. Kufanya kitu kwa mazoea. Kuona mabadiliko mazuri baada ya ushauri wa mtu. Kuhisi mambo yanafanyika kibahati bahati kwako. Kuijua namna kuishi na mtu fulani. Kujigonga na kitu kwenye jino na kupelekea kung'oka au kuvunjika. Kuona kunguru kila wakati akija karibu yako. Ni ishara ya jambo linalokuinda ila kuna udhibiti kwako. Utapokea ujumbe wa mwaliko. Ucheshi wa watu fulani utakufanya uwe na amani. Utakuwa na mazungumzo yenye umuhimu na mtu. Kuona mzoga mara kwa mara au kitu kukuangukia mbele yako. Ni taarifa itakayokufikia kwa muda mfupi ujao. Samaki, weka mipango yako sawa, kwa maana huu ni wakati wa kutekeleza ulivyoviacha. Kauli ya mtu itatimia kwako. Nyota ya kaa. Utakuwa sababu ya kuwakutanisha watu. Kuna mtu anauangalia mwisho wako ni upi. Kujadili sana jambo. Kuna upinzani ambao upo kwako, hasa kwa kitu unachokipambania. Kaa, ishi maisha ya tahadhari na watu wako wa karibu. Kwa baadhi hawana nia njema na wewe. Kusherehekea kitu. Kuona unafuu kwa mtu unayemuuguza. Kuhisi uzito mgongoni mwako. Utapata majibu yenye ukweli kwa maswali uliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Nyota ya nge. Utatoa sadaka kwa watu fulani. Kujaribu kusahau mambo yaliyokufanya uwe mwenye maumivu. Kuwa na hali ya utofauti baada ya kukiona kitu. Nge, siku 3 zijazo kuanzia sasa, utapokea pesa au kitu usichokitarajia. Utazungumziwa na watu usiowajua kwa namna nzuri. Kutambulika kwa kile unachokipambania. Kuficha sehemu ya kovu. Jiepushe kujifanya mjuaji kwenye mkusanyiko wa watu wengi au kwa kitu usichokijua. Utapata wazo la kibiashara au kilimo. Kupata nafasi ya uongozi katika uchaguzi wa watu wengi. Nyota ya mshale. Kutoa onyo kwa mtu. Kuchukia kuambiwa maneno yenye vitisho. Kuhudhuria sehemu uliohitajika. Kuota sana upo safarini, lakini bado haufiki. Hii inakujulisha bado hujatimiza dhamira yako Au kufikia kuliko sahihi. Kuwakumbuka watu uliopotezana nao. Kupata muafaka wa kitu. Kuhisi watu wana mtazamo tofauti kwako. Kuhisi hali ya kujutia. Kufanyiwa wema na mtu. Kusikia sauti ya moto ukiwaka kwa kufoka. Ni ujio wa mtu mwenye heri na wewe au kupata nafasi nzuri. Nyota ya Punda. Utakuwa katika hali ya mkusanyiko wa watu wengi. Utapenda aina ya vivutio utakavyoviona. Kuongea maneno yatakayomvutia mtu. Kupendwa kweli na mtu kwa kuonesha hisia zake za wazi kwako. Kuaminiwa na mtu na atataka kushirikiana na wewe. Utafurahia kipindi kizuri kijacho kuanzia sasa. Nyota ya Simba. Kupata nafuu au hali nzuri kutoka kwenye hali uliyoipitia hasa ya kwenye homa. Utamuumiza mtu bila kutarajia, ila atakuelewa baada ya kumwambia. Simba, upo katika utekelezaji wa vitendo kwa maneno uliyoyaongea. Kuona kitu zaidi ya mara moja kwa siku moja, hasa kitu cha mbao kama kabati, inaashiria unaelekea kufanikiwa jambo lililokuwa lina ugumu. Kuhisi mtu anakuangalia kwa ubaya ikiwa huna mazoea naye. Kutoka kifungoni au kwenye jambo gumu lenye majaribu. Kuwa na wasiwasi kwa maisha mapya unayoyatarajia kuyaanza. Kuona kitu kinachozungumziwa sana. Kuchangamkiwa na mtu. Nyota ya Mbuzi. Kuongea neno kwa pamoja na mtu mwingine. Kupoteza kitambulisho. Utamtimizia mtu hitaji lake lenye umuhimu. Kupatwa na mafua mara kwa mara. Kupewa nafasi ya kufanya maamuzi ya mwisho kwenye kitengo fulani. Kukagua kitu. Kupata ganzi au hali ya kusita kwenda sehemu. Kufanya matangazo ya kibiashara au kazi. Utayathibitisha maneno ya mtu kwa mtu. Utapokea oda itakayokuletea faida kubwa. Nyota ya Mashuke. Kuficha vitu vyako kwa kuhofia uharibifu. Mtu kuonesha uhalisia wake wa matendo yaliyojificha. Kufikishiwa siri ya mtu uweze kumtunzia na kumshauri pia. Kuunganishwa na mtu kwa jambo la pesa. Kutoa salamu kwa mtu zaidi ya mara moja. Kutamani kula kitu. Kulifanyia jambo uchunguzi. Kumdadisi mtu na kujua ukweli. Kupatiwa kitu kizuri na mtu wako wa karibu. Kuhisi kusisimka uonapo kitu. Utajizuia kuonesha chuki kwa mtu. Kuna jambo la mahusiano litakalo kuumiza. Utakumbuka kulipa wema kwa wema kwa mtu aliyofanya. Nyota ya Ng'ombe. Kuhisi umekurupuka kumwambia mtu kitu. Utabadilisha mtindo wa nywele na kuwa katika muonekano mpya. Kuwa na amani na matumaini ikiwa unapitia kipindi kigumu. Utakuwa na uhakika wa jambo kutimia. Kutohitaji kupingwa kwa unachokiamini. Kusadiki na kuamini maneno yaliyokuwa na ujumbe mzito. Kutoa maelezo yatakayomsaidia mtu. Utapokelewa kwa heshima sehemu fulani. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.